15 mwaka 2020. Namwamini Mwenyezi Mungu tutafanikiwa, kwa sababu nia ndio jambo la msingi sana. Nia yangu kwa Zanzibar ni nzuri, nia yangu ni moja tu, kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar bila ubaguzi wowote. Jambo la saba nataka niliseme, nataka nipongeze kwa dhati kabisa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vya Zanzibar kwa kazi kubwa sana walioifanya ya kulinda nchi yetu katika kipindi chote mimi nilipokuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wamefanya kazi kubwa sana na wanaendelea kuifanya hadi sasa. Katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu, wamefanya kazi ya kupigiwa mfano. Nchi imetulia, Zanzibar ina amani, Zanzibar ina usalama. Na wakati wa kura za uchaguzi mkuu mwaka tuliopiga jana tarehe 20, kila mmoja wetu kashuhudia utulivu wa nchi yetu. Wapo waliodhani kama Zanzibar kumetokea dhahama, wapo waliozungumza lugha za kutisha watu kwenye mitandao, wapo waliofanya vituko dhahiri shairi mitaani, lakini Zanzibar leo iko salama, imetulia sana. Nawapongeza kwa dhati sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa namna pekee nataka nimpongeze Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimamia amani ya Tanzania. Ameeleza msimamo wake kwenye hili na amefanya kwa vitendo. Yeye ni Amiri Jeshi Mkuu wetu wa vikosi vya usalama na amani vya nchi yetu. Kauli yake ya kuilinda Tanzania, kuilinda Zanzibar na Jamhuri ya Muungano ni kauli thabiti iliyopelekea uchaguzi wetu uwe wa amani, umoja na mshikamano. Amani hii, ndugu wananchi mliohudhuria, itaendelea kudumishwa, itaendelea kuwepo. Nimeahidi mara nyingi sana kwamba sina mbadala na mtu anovunja amani. Na kuombeni sana ndugu wananchi, tushirikiane katika kuijenga Zanzibar yenye matumaini, Zanzibar mpya, Zanzibar inayopendwa na watu wengi duniani kwa jina lake, kwa watu wake na vitendo vyake. Zanzibar inajiuza kwa jina lake. Watalii wanakuja Zanzibar hawaji tu kwa sababu wanakuja kuangalia manufaa na maendeleo ya Zanzibar. Wanakuja kuangalia historia ya nchi yetu na watu wake iliyoandikwa ikaandikika na mabingwa wa historia duniani. Zanzibar inahitaji maendeleo haraka haraka, na mimi nimejidhatiti na nimejitolea kuiongoza Zanzibar ili ipate maendeleo ya haraka sana. Niliyofanya miaka mitano iliyopita kupitia ilani ya CCM ya 2010 2015 ni mwanzo wa safari ya miaka 10 ya uongozi wangu. Leo namshukuru sana mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar Mheshimiwa Jecha Salum Jecha kunitangaza rasmi kwa ushindi mkubwa na baadaye kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi baada ya taratibu za kisheria za kuapishwa kukamilika. Sina la kuwalipa watu wa Zanzibar. Watu wa Zanzibar ni zaidi ya milioni 1,400,000, mie mmoja. Lakini nachotaka kuahidi kwamba nitatenda haki katika kuiongoza Zanzibar. Nitasimamia amani, umoja na mshikamano wa Zanzibar. Sitokuwa tayari watu wadhulumiane Zanzibar. Hali ya kisiasa iliyopo ambayo ni changamoto yetu sote, kwa pamoja tutashirikiana, tutaitatua na kufikia suluhu ya utawala bora wa Zanzibar. Zanzibar ni yetu sote, na kwa hivyo ni jukumu letu sote tushirikiane katika kuendeleza Zanzibar. Mimi nitakuwa niko mbele na nyoa zangu hamtakuwa nyuma, tutakwenda sambamba katika kujenga Zanzibar yetu mpya. Kuna mambo makubwa sana mazuri yanakuja kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niliinadi wakati wa kampeni, leo si siku yake kuyasema hayo. Itoshe kusema kwamba Mungu akipenda Zanzibar itapiga hatua kubwa sana. Katika miaka 5 ijayo, natarajia uchumi wa Zanzibar utakuwa kufikia wastani baina ya asilimia 8 na asilimia 10. Na hili linawezekana. Tumejipanga vizuri, na moja katika nia yangu, tupunguze utegemezi wa wahisani kutusaidia sisi. Tumejenga uwezo kutumia rasilimali zetu wenyewe. Tutaanza mwaka huu kwa kasi sana na tutaendelea hivyo katika miaka mingine 4 ijayo. Mradi Zanzibar tujitegemee wenyewe kwa rasilimali ambazo zipo. Matumaini ya watu wa Zanzibar makubwa sana. Nataka nikuthibitisheni kwa mara nyingine tena kwamba tushirikiane kwa pamoja, mnipe kila aina msaada wenu, tujitahidi kufanya yale ambayo serikali itatuagiza, tujitahidi kuishi kwa pamoja, tupendane tukiwa ndugu wamoja wa Unguja na Pemba. Sote lengo letu moja, mapenzi baina yetu, mshikamano wetu na umoja wetu. Matatizo katika jamii hayaondoki. Matatizo ni sehemu ya kuleta maendeleo. Unapomaliza moja kulitatua, basi likija jingine la maendeleo na kwa tatizo la pili. Tutaendelea kuwatatua matatizo haya kadri ya uwezo wa serikali ulivyo, na mimi naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafanikiwa. Baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima kubwa nataka nikuonesheni nyote, wengine mko mbali hamtaona, lakini waandishi wa habari wataweza kupiga picha hichi cheti alionikabidhi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi cha ushindi wa uchaguzi kwa mwaka huu. Nakushukuru sana, asanteni sana.
Tujihadhari, tuwe makini, tusipoteze hii yetu amani. Akina dada, akina mama.